Mie nimeanza leo, kwangu inakuwa ni nne sasa. Nne sasa nimeanza.
Kuna mtu katupiga bwana.
Nasema ngapi?
Eh?
Mtu kataka kumuingiza mkenge.
Hapana, kwa sababu mimi nilianza leo juma ngapi? Jumatatu.
Jumanne leo.
Leo Jumanne. Mimi nilianza Ijumaa. Unajua kulikuwa na tarehe 1, sio? Jumamosi, tarehe 1
Ilianza
Ijumaa, maana yake Ijumaa mwezi sasa wa kwenu nye maanswari sasa.
Jumamosi. Na sio maswali, sisi Waislamu tunahitilafiana tu imani na mitazamo. Kwa hivyo hatujawahi kuwa na ubaya, nadhani ni fasili tu, na hata viongozi wetu wa dini hawaifanyi hiyo kama ni sehemu ya faraka.
Sawa sawa.
Okay.
Kwenye Uislamu mnakatazwa faraka, kufarikiana kwamba wewe kivyako, kuhitilafiana, huyu anaamini hiki na kwa sababu yote ni maagizo ya viongozi wetu wale maimamu wanne.
Uzuri wa
Kwa maneno hayo,
Sasa
Waislamu wana upendo sana Waislamu.
sio Waislamu, dini zote tuna upendo. Zote dini zinatufundisha upendo.
Kwenye kipindi hiki bwana, hata kama wasiofunga tunaalikana.
Tunafunzwa upendo. Kwa nini upendo? Wanasema thamani ya mkono wa mwenye kutoa anaitambua yule asiyekuwa nacho. Sasa hiki ni kipindi kizuri sana, hata tajiri anajua njaa, si anafunga?
kwa maneno hayo Mkalaboko abidi
Basi na sisi kwetu limeisha.
Ndio maana yeye tunasaidiana.
Hapa kwetu limeisha.
ukabidhi msikiti Mkalaboko.
Imeisha. Hapa sio msikiti tu.
Na location utoe baadaye.
Mimi nitawafutulisha online wote, mwambizane. Tatengeneza tupate kufuturu. Tufuturu, tunakaa pamoja.
Tutatuweza tuko wengi kijijini hapa.
Tuko wengi.
Hata hawawezi. Tunatoa sadaka bwana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa mwaka mara moja. Wote tutakuja kukaa siku hiyo.
Wa kutosha hapa.
Na baada ya dabi. Baada ya dabi ile iftari ya jioni nitakuwa na ndugu zangu wote.
Sawa sawa.
Tukisema inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Naam, tunaelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Kwa namna ambavyo umeangalia michezo ya mwisho ya timu hizi mbili, nini hasa pengine tutarajie kukiona katika mchezo huu?
Kushikishana adabu.
Okay.
Hii ni dabi ya kushikishana adabu kwa sababu timu hizi zinakutana kipindi ambacho ushindani wanafanana kwenye maeneo mengi. Ukichukua takwimu za ligi sasa za ubora wa hizi timu kwenye ligi na mazingira ya sasa ya ushindani, kila timu inakuonesha, inakupromise kwamba inakwenda kutoa dabi nzuri. Dabi ya mwisho ya Simba dhidi ya Yanga, kuna maeneo tulikuwa tunaona Simba kama bado tunasubiri nini kiendelee.
Yeah.
Watu wanazungumza Simba wanakata moto, Simba hawana ubora tunaoona, Simba bado hatuoni kile kitu ambacho watu wengi wanakitamani. Lakini dabi hii maeneo ambayo Simba tulikuwa tunakosoa ndio yamerekebishwa. Simba sasa hivi wana high level for stamina and pace, endurance, speed, uwezo wao kupambana kiwanjani, collective necessities of the team, timu imeunganika sasa, unajua kabisa hii timu ya Simba inachezaje. Wanaweza wasipate magoli yale kwenye open score, lakini unaona timu inatengeneza nafasi nyingi. Tunaanza sasa hivi Simba kuzungumza tu mshambuliaji afungi, lakini kipindi cha nyuma Simba tulikuwa tunalalamika nafasi hazitengenezwi. Mnakumbuka jamani? Mukwala anakimbia mbele pilika pilika kama mtu yuko kwenye mnada.
Kama mtu
Kuku yuko kwenye mnada.
Mnadani.
Kipindi cha kwanza Simba washambuliaji walikuwa kama kwenye mnada, kaenda huku, kaenda huku, katafuta nguo ya shule kule, madaftari huku, kama kwenye mnada. Lakini sasa hivi wanacheza wako supermarket, unazunguka kwenye shelf tu kuchagua unakitaka.
kila kitu kimepangwa.
Kwa nini? Timu iko kwenye mpangilio. Lakini Simba ya mwanzo kwenye dabi walikuwa wanacheza kama kwenye mnada, eneo la mwisho ndio kulikuwa kuna maamuzi.
Lakini bado inasema kwamba magoli mengi ya Simba bwana ni yapo katika set plays, sio open play.
Sasa set plays ni aina ya magoli yanayotokana na timu kushambulia. Unajua football, timu inaposhambulia ndio inazalisha makosa.
Okay.
Tungesema magoli ya Simba yanafungwa na golikipa, tungesema no, golikipa ndo anapiga goli kiki ndo anakuwa magoli yao.
Kwa mtihani.
Ukishaona mtu ana flow anakuja kwenye 18 yards, mnafanya fouls, mnaenda na flow anakuja kwenye 18 yards, mnatengeneza penalty, maana yake alikuwa anakushambulia.
Okay.
Tayari hii timu inashambulia. Hii timu inaenda eneo la mwisho. Wanasema proper final third entry, mnakwenda kwa usahihi eneo la mwisho. Sasa tayari hii timu ina flow ya kwenda kwenye kushambulia, inatengeneza umbo la mashambulizi na inashambulia. Swala inakuwa nafasi zinatumia, kwa sababu ukiangalia XG ya Simba na Young Africans wanafanana kutengeneza nafasi nyingi.
Okay.
Utofauti unakuwa huyu namna anatumiaje nafasi. Hiyo maana yake fasili yake ni kwamba timu zote zinawakiwa kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ndio inachangia dabi ya kuwa kuadabishana, kwa sababu timu zinakutana tofauti. Lakini kuna kitu kimeongezeka Simba ambacho pia kwa Young Africans nacho ndio kinatia ugumu. Simba sasa hivi wameongeza ubunifu kwenye namna timu yao inavyocheza kwa ujumuifu, haswa wanapokuwa bila mpira. Unajua dabi zilizopita ukisema unataka mchezaji gani ambaye alikuwa anaweza kukufurahisha akiwa anacheza Simba bila mpira na mpira ni Kibu Denis kwenye eneo la mwisho. Young Africans tulikuwa tunamtaja mtu kama Maxi, wakati mwingine wanamsema Pacome. Simba wameongeza mtu anaitwa Volcano, wao wanamuita Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye huwezi kumpata eneo moja.
Elie Mpanzu. Kemia.
Bila mpira anafanya vita, akiwa na mpira mchezo. Hiki ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanakimisi. Na Elie Mpanzu faida yake moja ambayo inatofautisha tangu kaja, niambie kuna mechi ambayo Elie Mpanzu kapotea? Hakuna. Sasa kila mechi kwa nasubiri tuendelee bora. Kwa nini? Ana nguvu, ana kasi na ndio anayewapa tabu walinzi.
Walisema ya Azam kapotea.
Umeelewa vizuri?
Ya Azam kapotea wakati tulimuona anacheza na akafunga mpaka goli kwenye nafasi. Maana yake kupotea kwa mchezaji ni mchezaji ambaye huoni chochote sasa. Mechi ya Azam Simba ni ile tu, wao wenyewe nidhamu yao ilikuwa sio nzuri kucheza dhidi ya Azam. Walikuja kucheza na Azam wakishinda mechi kichwani, wakapata surprise uwanjani. Sasa mechi ya Simba na Yanga, wanaoanza kucheza mechi kichwani zaidi wanakuwa Simba, kwa sababu kiuhalisia dabi hii kama Fadlu atafungwa, heshima yake inaweza ikapotea.
Okay.
Kwa sababu Fadlu ni dabi dhidi ya Fadlu mwenyewe. Kacheza na Gamondi, hii ni dabi ya Fadlu dhidi ya Fadlu.
Fadlu dhidi ya
Fadlu, yani dabi ya Fadlu dhidi ya Fadlu. So ya Fadlu kacheza na wachezaji hao wa Yanga akiwa na Gamondi, kacheza na wachezaji hao wa Yanga akiwa na Gamondi tena.
Lakini
anarudi na Mirudi. Mirudi namweka kando. Nazungumza yeye anaijua Yanga mno. Fadlu Mirudi kwenye dabi anaelekezwa tu bwana, dabi wenzako tunafanya hivi kwa sababu yeye ni kocha mpya. Fadlu anaijua Yanga. Fadlu anaijua Simba.
Kwa maana hiyo Fadlu anaingia na pressure zaidi.
Sio anaingia na pressure zaidi, ndio inabidi awe mtulivu zaidi kwa sababu anafanya kitu anachokifahamu. Ndio maana nikasema dabi akifungwa Fadlu hana visingizio. Simba watatoka kwa Kayoko watahamia kwa Fadlu.
Okay. Na Miloud pia itakuwa ni dabi yake ya kwanza. Pengine uone kama atakuwa naye anatamani kumfunga Yanga ili kuweka historia yake ya kumfunga Simba ikiwa kwenye timu kama Yanga.
Wachezaji wake ni wale wale, ndio faida anaokuja. Yeye anapata experience ya watu wanaofanya nao kazi ambao wanazielewa dabi. Ila yeye anaweza kuwa dabi ya kwanza, lakini wachezaji wake ni wale wale, kwa maana inampa faida. Lakini Fadlu dabi yake inakwenda kuwa ya tatu kukutana na Simba, na akiwa ameboresha timu yake, akianza na timu ambayo kaanza nayo pre-season akafungwa, tukasema excuse. Ya pili kafungwa, makosa ndo tuzirudi kwamba ni ile pressure ambayo alikuwa amejifunga Simba, tunakumbuka. Hii ya tatu kama akifungwa, nafikiri tutamuelezaje? Tutamueleza ni kocha ambaye kashindwa kuonyesha ukubwa kwenye dabi. Sasa hilo ndio eneo ambalo haliwezi kupinga watu kuona kwamba watamkatia tamaa kwenye baadhi ya maeneo. Unajua Simba ni bora asiende CAF Champions League robo kile shirikisho kuliko kufungwa dabi. Akifungwa mara tatu Simba dabi itawakatisha tamaa sana mashabiki wa Simba.
Na hiyo dabi yenyewe huenda wakaisusia watu.
Na sio akaisusia. Wanaweza siku akija kushinda mechi ya dabi ya watu waamini. Yaani wataamini vizazi vijavyo, sio kizazi hiki.
Na pengine ikapoteza kabisa ule ushindani wa Simba na Yanga.
Haiwezi kupoteza ushindani, itapoteza mvuto. Utapotea mvuto. Unajua dabi watu wanaenda kwa sababu wanajua ubora wa Simba wa sasa na Yanga. Unafanya dabi tuone ni mechi gani. Na ukiangalia dabi zilizopita kutoka kufunga magoli matano yamepungua pungua, likabaki mpaka moja moja lenyewe, wakati mwingine wanamhusisha mwamuzi, wengine wanamtaja Kijiri. Sasa dabi hii inakwenda kuangukia kwenye eneo la ushindani. Na isigeuka pia ikaondoa ushindani. Mtu akifungwa na hasa Simba. Sababu dabi hii akifungwa Simba itapoteza mvuto sana.
Okay.
Na Yanga ndio anapotaka hapo hapo kupoteza mvuto wa Simba.
Ikirudi Inazidisha.
Hii dabi ni ya kupoteza mvuto wa Simba kama akifungwa.
Okay.
Hii dabi ni ya kupoteza mvuto wa Simba kama akifungwa.
MKALABOKO, swala la ushirikina imekuwa ni kama utamaduni na kuna watu wanajivunia hilo.
Ushirikina sio utamaduni, ni maisha yetu. Wote mna waganga kwa hivi vyenu. Hawa mna waganga.
Wanasema na kamati zao za ufundi.
Sio ni zao, wote mna waganga. Kwa mkizidiwa mnaambia nendeni kajaribu kwa babu zenu. Ushirikina ni maisha yetu. Ndio maana TFF hawezi kukomesha, vilabu haviwezi kukomesha. Kwa nini? Eneo moja. Sina maana kwamba sisi ni washirikina.
Okay.
TFF na bodi ya ligi na baadhi ya viongozi wao, ushirikina ni maisha yao. Kwa nini ni maisha yao? TFF inaundwa na viongozi wa hivi vilabu.
Okay.
TFF na bodi ya ligi inaundwa na viongozi wa hivi vilabu. Lazima utokane na vilabu. Kwa bodi ya ligi ni vilabu. Kwa ushirikina ni maisha yao. Sababu kama vilabu vyao vinafanya ushirikina au viongozi wanatoka kwenye hivyo vilabu. Na ndio vinavyopeana adhabu. Na ndio maana ukiwaambia jamani, basi sasa timu ambayo inakutwa na tendo la kishirikina ishushwe daraja, hakuna anayekubali. Maana ushirikina ni maisha yao.
Okay. Wakitaka sasa kukomesha kwa maana yake.
Kukomeshaje?
Yaani kwa maana sasa wanataka kukomesha hilo swala lisitokee kwamba atakayefanya hivi atashusha daraja.
Hawezi kukomesha ushirikina, ni maisha yetu. Ushirikina ni maisha ya Watanzania.
Okay.
Na nakueleza ushirikina ni maisha ya Watanzania.
Ya Watanzania.
Wanaweza kawa wanaongea hivi wanafanya ushirikina kwenye maisha yao.
Okay.
Hapo mechi inaenda, kuna watu wanaloga, hata sisi ni timu hawachezi. Wanashiriki uchawi.
Ndio kamati za ufundi hizo.
Watu wanafanya ushirikina mpaka kwenye kubeti. Sasa ushirikina ni maisha yetu.
Hadi Muhindi wanamfanyia ushirikina.
Wanafanya ushirikina. Yaani tumeshindwa kabisa kudhibiti ushirikina kwa sababu ni maisha yetu. Viongozi wa mpira ushirikina ni maisha yao.
MKALABOKO.
Haya, kuna wakati fulani hapa kuna mganga alijitokeza na walaumu Yanga hawajamlipa hela yake. Uliona alikuwa amekatoka kulani?
No.
Alitoka Alikamwe, Alikamwe si ndio mtu wa kujibu kila kitu. Kuna mganga yuko Kigoma akatoka Yanga mimi nawadai. Nani alitoka Alikamwe kulani? Hajatoka kulani. Simba amekuja na ubaya ubwela, anambia kila kitu tunapambana. Ushirikina kupanga matokeo tunashindwa tukusema, lakini kwa sababu wakati mtu anakuambia ndio ubaya ubwela huo.
Ndio ubaya ubwela.
Lakini ushaona mtu anatoka mbele anaongea?
Hapana.
Upendeleo kwenye timu zetu kuhusisha siasa au timu hizi kuonekana zinapanga matokeo. Kuna wakati mwingine tunaona mpaka viongozi wa kisiasa, mechi imefika, mimi kwa sababu mimi shabiki wa timu fulani natoka. Kama TFF inataka kutengeneza brand ya mpira wetu, hata kauli ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ilibidi itoke Irani kwamba mimi sasa hivi kwa sababu mimi shabiki wa Yanga anajitoa kwenye timu. Kwa hiyo maana yake nyinyi mko kwa ajili ya kucheza na Simba tu. Fasili yake ni nini? Na tumeona mimi si shabiki wa Simba anajitoa kwenye timu. Yaani kuna timu zina mashabiki wako kwenye timu zingine huko chini. Huwezi kuisikia kuna sehemu ambako watu wanataka kukuza mpira ukue. Na huwezi kusikia kwenye mamlaka ambayo inalinda brand ya mpira wake ukue. Kwa ushirikina ni maisha yetu.
Sawa sawa.
Mimi sio mshirikina, lakini ushirikina ni maisha yetu.
Wewe ufanye.
Sio ufanye. Ila nyinyi mna babu zenu wanga huko.
Sisi hapa.
Wengine na watu wengine. Au sio nyinyi?
Na unaona ana nguvu kwenye matokeo ya dabi.
Kwa nini na nguvu kwenye matokeo ya dabi? Si ndio anavukaga milango hawavuki hapa. Wao utasikia tu mtu ajaingia mlango ule.
Watu wakishaingia
Hawaogopi na ukitaka kujua ushirikiano ni maisha yetu, mpaka faini zinazotolewa na TFF zinachangiwa na wanachama. Tumepigwa faini milioni 10 tunachangia. Tunachangia, si ndio maisha yao?
Family life.
Family life. Kwa ushirikina ni maisha yetu. Na ukiona faini ya timu anachangia mpaka mashabiki. Wote washirikina.
MKALABOKO, dabi iliyopita mwamuzi alikuwa ni Kayoko. Maneno alikuwa mengi sana, na pengine dabi hii nani ambaye ungetamani achezeshe mechi hiyo?
Mwamuzi yoyote atakayeweza kutafsiri sheria vizuri bila ubabaifu ndio atatufaa kwenye dabi. Lakini kama tutakuwa na waamuzi wafumba macho, hii dabi inaweza kuvurugika. Kwa sababu waamuzi wetu wengi shida yao kubwa ni uwezo wa kutafsiri sheria kwa matukio, Sio kusoma sheria, kutafsiri sheria kiwanjani. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo kwa waamuzi wetu. Na hilo ndio eneo ambalo linawasumbua. Na hiyo ndio eneo ambalo tunalalamika. Hata juzi walikuwa wanafanya, nafikiri wako kwenye mafunzo ya VAR. Tanzania haihitaji VAR.
Kwa nini?
Tanzania haihitaji VAR. Kawaambie TFF wanasikia hapo. Sisi tunahitaji waamuzi wanaotafsiri sheria. Hata ukiwa na VAR hapa, kama unatafsiri sheria vizuri, huwezi kwenda kwenye VAR. Sisi shida yetu sio VAR. Sisi shida yetu ni waamuzi kutafsiri sheria kiwanjani. Haiwezekani beki anagongana na golikipa wake kiwanjani unasema faulu eti ya kwao. Sisi tumeona mechi ya Tabora na Simba. Golikipa wa Simba kagongana na beki wake Chemalone, amedondokana kagongana na Kamara, pia faulu eti. Kwa sababu mtu wa Tabora kafunga goli. Tumeona mechi golikipa anarudishiwa mpira anadaka, pia kona. Tumeona mechi hapa. Golikipa katoka nje kadakia mpira nje ya boksi. Mwamuzi hajaona mpaka anaitwa na mwenzake anaenda kumpa kadi ya njano baada ya kadi nyekundu.
Sasa
Tumeona penalty. Mtu anasema sio penalty. Mtu anapiga mpira kwa kichwa anaambiwa penalty. Sisi tumeona hapa.
Sio madhaifu ya kibinadamu hayo.
Sio binadamu, ni uwezo mdogo wa kutafsiri sheria. Juzi mwamuzi katoa kadi nyekundu kwa hapa juu. Kamati inakuja kuchunguza inasema bwana hatuna kilichofanyika. Sasa ukirudi ndani, sisi tuna tatizo la uwezo wa kutafsiri sheria, sio VAR. VAR ile ukienda pale wala haikutafsiri sheria, inakwambia angalia.
Angalia.
Angalia afu tuambie.
Yaani kama kioo cha mganga. Ni uwezo wake yeye kujua umerogwa au nani. Sio kama kioo kinakwambia umerogwa. VAR kama kioo cha mganga tu, wala haitusaidii sisi. Ni uwezo wa mganga kutafsiri tukio. Sasa sisi shida yetu sio VAR. Sisi shida yetu ni waamuzi wetu kutafsiri sheria. Kwa nini nchi nzima tunang'ang'ania Arajiga kama baba wa taifa? Arajiga kama baba wa taifa sasa hivi.
Na anatajwa sana, pengine watu wanatamani kumuona kwenye dabi.
Mwacheni Ahmed, mwacheni Ahmed awe kama baba wa taifa kwa sababu hatuandai waamuzi wengine wenye uwezo kama Ahmed. Tumekubali wengine ni mbumbumbu, tubaki na Ahmed. Sasa hivi kila mtu anamlilia Ahmed. Ahmed, Ahmed na dabi, Ahmed na dabi, mwacheni Ahmed. Ndio baba wa taifa wa waamuzi sasa hivi. Huyo huyo mmoja. Huyo huyo mmoja.
Na unaona ana deserve lakini.
Ni mwamuzi mzuri, anafasiri sheria kwenye mechi zake nyingi, sioni yale makosa ya ovyo ovyo. Unajua mwamuzi ana makosa, lakini angalau makosa sio ya ovyo ovyo. Kuna waamuzi unaona kabisa huyu mwamuzi katumwa huyu. Lakini ukifuata ndani ni uwezo mdogo wa kutafsiri sheria. Bahati mbaya mamlaka imeacha kutatua tatizo la kuwajengea uwezo wa waamuzi kutafsiri sheria, wanajificha kwenye VAR, eti kozi ya VAR. Kozi ya VAR waamuzi hawezi kutafsiri sheria. Kozi ya VAR mwamuzi anashindwa kubaini penalty anayoiona kwa macho. Kwa hiyo kazi yake itakuwa kila mechi kwenye VAR. VAR nako atashindwa kutafsiri. Kama mwamuzi hawezi kutafsiri sheria hapa anayoiona, VAR inamsaidia nini?
Kwa hiyo ndio watu tukacheza watu baada ya dakika 90 watu tukaona watu wacheza dakika 120.
Sio 120. Sisi hata VAR kuna siku mwamuzi watu watakuja kumpiga na VAR. Kwa sababu wewe ukishindwa kutafsiri tukio unaloliona hapa. Kwani hujaona mechi kubwa za Ulaya zina VAR? Na unaweza kuona mechi nzima VAR inachezwa hata haijaenda kuangaliwa, mechi imeisha. Kwani VAR lazima kwenda? VAR mpaka hiyo ni controversy. Sasa sisi bila control, yani waamuzi wenyewe ni watata kabla ya kuzalisha utata. Kwa hiyo ndio tunatengeneza matatizo. Kwa hiyo VAR sio lazima mwamuzi aifuate. Kama anafasiri vyema, kwa mfano mechi za CAF, kwani hakuna VAR kufika nusu finali? Watu wanakimbia kwenye VAR. Uwezo mzuri wa waamuzi ndani. Sisi nchi yetu hii Tunasema ligi ya nne bora na nyinyi wote ndio mabingwa kusambaza habari ya ligi ya nne bora. Somalia wanatoa waamuzi. Somalia hiyo ya CAF tuko sita. Somalia wanatoa waamuzi wanachezesha mechi za AFCON. Sisi hatuna waamuzi AFCON. Eritrea hakuna hata mpira huko. Zambia ambayo tunasema ligi ya chini, waamuzi wake wengi wanachezesha michuano mikubwa mpaka kombe la dunia. Ni uwezo wa kutafsiri sheria, wala sio kwamba ligi namba 6. Si ligi namba 6 kwenda kucheza kiwanjani, kwenye waamuzi huku nataka ligi ya 400. Waamuzi wetu tuko 400, namba 400.
MKalaboko bwana, Aziz pamoja na Max Nzengeli wamekuwa na rekodi nzuri sana kuwafunga Simba hasa wanapokutana kwenye hizi dabi. Pengine inaweza kuwa faida kwa upande wa Simba kuweza kuwasoma vizuri wachezaji hao.
Hiyo sio kitu sahihi. Unajua mchezaji mzuri umsomi. Mchezaji mzuri anacheza vizuri kutokana na timu inachezaje. Simba kuwajua Aziz, kumjua Maxi, sio kumdhibiti Maxi. Ni mpango wa timu yao kucheza na Yanga, sio kucheza na Max na Aziz. Na haya ndio makosa kwamba mchezaji hatari fulani mna mpango gani naye? Amwende kuwa na mpango na mchezaji mmoja, mnaenda kuwa na mpango na timu nzima. Na ndio maana ukiniambia ukiondoa Aziz, ukiondoa Maxi, mara nyingi tunamtaja Kibu kwa upande wa Simba wenyewe. Hapo hatuzungumzii mchezaji, kumbuka timu inakwenda kuchezaje. Hawa wachezaji hawezi kuwa bora kama timu yao haitakuwa bora. Na kitu cha kukiangalia namna gani Yanga itakapokuwa kwenye ubora wake ndio ambao wanaweza kuidhibiti Simba, na Simba itakapokuwa kwenye ubora wake ndio inaweza kupambana na Yanga Africans. Nakiri wachezaji wazuri wana mwendelezo mzuri, lakini wanacheza timu yao inapokuwa kwenye ubora. Lakini timu yao ukiibana, kuna maeneo timu yao ikibana, mbona ubora wao hatuuonage?
Ambao ni yapi?
Ni tumeona kwenye CAF Champions League huko. Kuna mechi tu umebanwa hapa na JKT Tanzania. Ukishabanwa hakuna ubora. Timu inadhibitiwa timu. Mtu anaunda timu, ndio maana kuna individual, kuna groups na kuna team.
Okay.
Groups ni ile mimi na wewe winga, mimi fullback chini, wewe beki tamba, tunacheza kwenye zile pattern. Lakini wote tulikuwa tucheze kama timu. Tunalinda pamoja, tunashambulia pamoja. Sasa kama tunalinda pamoja, tunashambulia pamoja, hatulindi pamoja, ndio yale. Kapimwa umri juzi, Zimbwe. Sasa pale sasa limetafutwa kosa la mtu kwenye timu. Na mechi kama derby ni individual mistakes.
Okay.
Na mechi football siku zote goli linafungwa na mtu mmoja na makosa anazalisha mtu mmoja ili kufungwa.
Na tumeona.
Na tumeyaona. Sasa kama mna defend pamoja, mnalinda pamoja, huwezi kumkuta mtu yuko shamba, yuko peke yake. Amekuwa disorganized. Maana yake mnakuwa organized muda wote. Kwa football team kwa mfano kama hii, kama wanakwenda kucheza mechi hawajawa organized, ndio utakuta sasa mtu kapimwa umri. Na watapimana kweli umri.
Sana.
Sababu Baka naye akipimwa umri huwa anakubali miaka 42.
Kuna
Mtu kutoka miaka 40, mtu kutoka miaka 53, kwa sababu unampima umri.
Na Simba wanao watu wao kupima umri.
Wanao.
Kama nani na
Kibu anapimaga sana umri. Anawapima umri. Na sasa hivi nimemuona Jonathan naye ana kasi, japo sina hakika kama atapewa nafasi hii. Huyu Mpanzu ana tabia kupima watu umri.
Okay.
Shadrack Boka anapima umri. Naona vijana wanaopima umri hao. Mzizi ana tabia ya kupima watu umri. Sasa hawezi kupima umri kama hapati hizo space za kukimbia.
Kasi ya Ikangalombo unaizungumziaje kwanza?
Ikangalombo yule ni mchezaji wa kidigitali.
Kivipi? Unamaanisha nini?
Mchezaji wa kidigitali ni mchezaji ambaye anafanya kazi ya timu ionekane nyepesi, japo nimemuona kwa dakika chache.
Chache.
Na mchezaji ukimuona kwa dakika chache, kwa sisi watu wa mpira unaangalia kitu kinaitwa 10 soccer commandment, amri 10 za mcheza mpira, kama zilivyokuwa amri 10 za Mungu.
Za Mungu.
10 soccer commandment. Anapokeaje mpira? Anaendaje kwenye nafasi? Umeelewa vizuri? Anatafutaje nafasi? Anafanyaje maamuzi? Anachezaje na wenzake? Maamuzi ni sahihi. Anapokea mpira kwa eneo gani ili awe salama? Apokee mpira eneo gani ambalo hayuko salama? Ikangalombo nilimuona kwa dakika chache. Akienda sehemu umemscreen, anaona hapa ni impossible yangu, apige pasi. Atafuta sehemu sahihi anapiga pasi. Lakini unamwangalia ndani, ni mchezaji ambaye anapiga pasi zenye tija. Unajua football ina pressure pass na neutral pass, ambako huko ndani ndo zimegawanyika aina za pasi. Unasikia square pass, kuna makundi mawili, pressure pass na neutral pass. Pressure pass ni zile pasi ambazo zinatengeneza shinikizo kwa wapinzani, ndio utasikia penetration pass. Sijui kapiga wall pass, pass ya kuvuka ukuta, sijui mtu kapiga sijui pasi gani, unaelewa, zile ni pressure pass. Ikangalombo anajua kutofautisha pressure pass, anajua kupiga neutral pass. Neutral pass ile pass ambayo wewe mwenyewe una haki nao na mpinzani anaweza kaipata. Ukipiga back pass ukijichanganya, si hata forward wa timu pinzani ananasa. Hiyo zinaitwa neutral pass. Sasa Ikangalombo anapiga pressure pass. Mechi ya juzi alihusika kwenye pasi ufunguo, key pass. Unajua kuna assist na key pass. Key cross pass alipiga yeye ambayo ilimkuta Nzengeli akaiseti kwa Azizi akafunga. Sasa ni mchezaji ambaye ukiangalia anacheza kwenye nafasi na anajua na ameingia akajua kufanya hicho kitu. Ni mchezaji ambaye anahitajika muda kuona ubora wake zaidi, lakini mimi ukiniambia kwa 10 Soccer Commandment ni mchezaji ambaye mshindani,
Sasa tukamwona kwenye mchezo wa dabi kwa namna ambavyo alicheza.
Itategemea kama dabi itahitaji awepo. Unajua wakati mwingine dabi ni mchezo ambao mnacheza kama chain.
Mahitaji ya mwalimu.
Kwa mchezaji ambao anaanza kuunga chain, mara nyingi walimu huwa hawawezi kumpa nafasi kubwa.
MKALABOKO, pengine kwa kumalizia, unaona timu gani ambayo itaingia kama timu ya kwanza na nyingine itakuwa kama timu ya pili?
Kwa maana
Nani ambaye yani ataingia kwa maana ya kwamba atakuwa kama timu ya pili kwenye mchezo?
Timu zote hapa underdog ni kitu tofauti.
Kama underdog.
Nani umpe nafasi kushinda, si ndio? Sasa nashindwa kusema underdog kwa sababu hizi timu mbili zinacheza mtindo sawa. Unajua hawa makocha wote ni makocha ambao wanaamini kucheza mpira kwa kumiliki mpira. Siadi nani huyu Miloud na kocha Fadlu Davids.
Melod. Fadlu.
Sasa hiki ndio kitu ambacho kinafanya mechi iwe ya kupashana habari. Hii ni mechi kama ya kupashana habari, saa 2 unaenda kwa TV uangalie. Kila mtu angalie habari za mwenzake. Kwa nini? Wote ni position based coach. Sio tunasema tactical disciplined coach based in defensive resilience. Hawa sio fast coach ambao wanapenda kucheza kutoka eneo dogo kwenda eneo kubwa. Hawa ni makocha wanaotoka kucheza kwenye eneo kubwa kwenda eneo dogo, wanakwenda na timu kwenye position. Kwa hapa hakuna mtu ambaye anaenda eti kumsubiri mwenzake eti mimi nimsubiri nifanye transition, nifanye counter, hakuna. Kwa sababu Yanga na Simba hawana mtu wa kumsubiri mwenzake counter, wote wanawezana hawa. Kwa level waliofikia sasa hivi wanawezana. Wana watu wanafanya deep saving, wanakuja ndani kwenye midfield wanapambana. Hakuna eti kwamba kuna mmoja eti arudi nyuma sio msubiri mwenzake. Hawa wanafuatana. Na utaniambia mechi ya Gamondi dhidi ya Fadlu ambayo Fadlu walikuwa wachezaji wake wanakata moto. Kipindi cha kwanza wote Yanga macho waliwatoka macho Yanga. Kilichowamaliza Simba ilikuwa ni kutoka kwao. Ndio nilikuwa nimesema mwanzo kwamba high level of stamina and pace. Sasa hivi hicho kitu Simba wanacho.
Okay.
Unadhani wanaenda kuonea huruma Yanga kwenda kupambana? Wote watagombania mpira, wote watataka kucheza mpira. Kwa hiyo sio mechi ambayo kuna mtu anakuja nyuma. Sasa dhana ya kwa nani apewi nafasi kubwa kwa sababu hizo rekodi za nyuma huko. Mimi sizungumzie rekodi, nazungumzia hii ni mechi ambayo hawa wanakutana kipindi ambacho kila mtu anaweza anao uzito wa kupambana na mwenzake. Hamna mtu anaenda kumsubiri mwenzie. Mechi hii iko hivyo.
Shukrani sana.
Asante.